Sagilu ni mshauri mkubwa wa Lesulia. Pia Sagilu ni mwenyekiti wa halmashauri ya mapato nchini Matuo, ni mshauri mkuu wa Mtemi, anamiliki mkahawa wa Mpenda Bure, ni baba mzazi wa Mashauri na Ngoswe na ni mpinzani wa Mwamba katika eneo bunge la Matango. Kwa hivyo tunaanza na sifa za Sagilu. Kwanza, Sagilu ni mfisadi. Ni mfisadi kwa sababu anafanya biashara za nini? Za magendo bila kulipa ushuru. Ukurasa 17 tusome. Tuanze 16 pale chini. Wengi pia walimhusudu Sagilu.
Wengi pia walimhusudu Sagilu kutokana na uhusiano wake wa karibu na mtemi wa nchi. Alishirikiana na mtemi hasa katika biashara za ughaibuni. Walimiliki viwanda kadhaa nchini ambapo waliwaajiri wakule pekee. Hata matopasi walikuwa wakule. Waliendeleza ubeberu wa kiuchumi nchini huku nakisi ya bajeti ikipanda kila mwaka. Kupanda kwa bei za bidhaa nchini Matuo kukawa ni jambo la kawaida. Sagilu ndiye aliyekuwa mshauri mkuu wa mtemi. Akatumia nafasi hiyo kuwanyanyasa mahasimu wake. Hakujali maslahi ya nchi, hasa katika kutowesha bidhaa na kuziuza kwa faida. Wakati mmoja alizuia meli nzima baharini isitie nanga bandarini na kupakua ngano hadi alipofaulu kuuza kwa bei ya juu ngano yote nchini. Ngano hii alikuwa ameiagiza kimagendo bila kulipia ushuru. Aliagiza mali ya thamani bandarini bila kulipia ushuru, huku akiwatisha maafisa wa forodha. Kila wakati malori yake yaliposhikwa yakisafirisha bidhaa ghushi nchini, alitoa mlungula, kisha aliachiliwa kusambaza bidhaa zilizohatarisha afya ya umma.
Haya, vizuri. Pili, Sagilu ni katili. Na ameandika kurasa mbaya kwa ukurasa wa mahali tunaona akiwa katili Sagilu ni anampa Mrima pesa za kulewa na kumharibia kazi. Ni kurasa 36. Hapo ndipo tunaona akimpatia. Hapo pengine anazungumza. Hapo umeandika ni wakati Sagilu anazungumza na nani? Wanazungumza na Mangwasha na anamwambia unajua mahali anatoa pesa, na akaanza kucheka. Lakini mahali ambapo anapewa pesa sasa tunaona akipewa ni anampatia kurasa 36 hadi 37. Kwa hizo tuanze, kuna nini hapa?
Kuna nini hapa? Mrima alikuwa kazini wakati huu wote. Mangwasha alishangaa. Aliamua kunyatia taratibu hadi karibu na mlango. Alipokuwa karibu kuufungua, alisikia sauti za watu wawili zikikaribia mlangoni. Mmoja ni ya mumewe. Alisikia vicheko vyao. Alikimbilia mti mkubwa uliokuwa karibu akajificha hapo. Watu hao walitoka nje. Hakuamini macho yake. Mrima na Sagilu walikuwa pale, wote wakiwa wenye furaha mno. Sagilu alitoa furushi la pesa mfukoni na kumkabidhi Mrima. Alimpigapiga mgongo kama ishara ya kumpongeza. Hapo Mangwasha alisikia Sagilu akimwambia, kasherehekee ujana wako, maisha ni mafupi kijana, unajua. Asante mzee, ninaelekea huko sasa, Mrima alisema na kucheka. Waliagana kwa furaha na Mrima akarejea afisini mwake. Mangwasha alikaribia lile dirisha ili apate kuchungulia ndani. Hapo alimsikia Mrima akiongea peke yake. Eti familia? Kwani mimi mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato ni hicho kidogo, hata hakiwezi kulisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali, Mangwasha na wanawe watajipanga. Pombe ya bwerere siachi ng'o. Najua Sagilu alimpenda sana Mangwasha wakati mmoja, lakini si sasa. Hana haja naye, kwani akina Siaba wako wapi? Ha, Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno bwana. Mangwasha.
Kwa hivyo pia Sagilu ni kibaraka. Kibaraka ni yule ambaye anatumiwa na kiongozi kufanya kile kiongozi anataka bila yeye mwenyewe kuuliza maswali. Anaambiwa na kiongozi afanye hili, anafanya bila kuuliza au kusema hili ni baya, siwezi nikafanya. Huyo ni kibaraka. Kwa hivyo tunasema Sagilu ni kibaraka kwa sababu anatumiwa na Lesulia kunyakua shamba la Matango. 55. Hapo ndio tunaambiwa sikiliza Lonare. Jana machifu wote wa nchi ya Matuo waliitwa na mkuu wa mji wa Taria kwa kikao cha faragha. Baada ya kikao hicho, Chifu Mshabaha aliingia ofisini mwake akiwa amebeba majalada kadha. Ni vizuri, ni 54 ukweli. Ni 54. Mtaa wa Matango ndio uliojaa Waketwa zaidi kuliko mitaa ile mingine. Hapa kuna idadi kubwa sana ya watu pia. Mkiendelea kukaa hapa mtapungukiwa. Mkiendelea kukaa hapa mtampunguzia idadi ya kura Mtemi Lesulia. Pia badala ya kumteua Sagilu, mtamweka mtu asiyempenda. Ndio maana wanataka kuwafurusha mwende makwenu huko Degoni. Mkachaguane wenyewe huko. Tunaona? Ndio maana yeye ni kibaraka, ametumiwa na Lesulia kunyakua.
Kisha anatumiwa vizuri pale nilikuwa nakusomea ukurasa wa 55. Sikiliza Lonare, jana machifu wote wa nchi ya Matuo waliitwa na mkuu wa mji wa Taria kwa kikao cha faragha. Baada ya kikao hicho, Chifu Mshabaha aliingia ofisini mwake akiwa amebeba majalada kadha. Nyuma yake alifuatiwa na watu watano. Sijawahi kuwaona watu hao. Chifu alifunga mlango wake kwa mazungumzo ya faragha. Pia tunaona hapo pia yeye alikuwa anatumiwa. Hapo si Sagilu. Kwa hivyo ni ukurasa tu 54 peke yake. Pia ni mkware. Ukitaka kuona ukware wake vizuri, yani vile yeye ni mzinifu, ana masuria watoshao kijiji kizima. Tunasema yeye ni mkware kwa sababu ana masuria watoshao kijiji kizima. Ndio alikuwa na wake watatu, alioa mara tatu, lakini bado ana masuria watoshao kijiji. Ukurasa 18. Pale chini, la sivyo.
Siwezi kuchukizwa na jinsi Mungu alivyoumba viumbe wake bali tabia zao. Kizee kama lile mbona laniandama? Si alishawahi kuwa na wake watatu? Alisema Mangwasha. Na masuria watoshao kijiji kizima, aliongeza Mrima. Mwishowe Mangwasha alikoma kwenda mpenda bure. Sagilu alikuwa
Vizuri. Haya, pia hapa ameandika yeye ni mfasiki. Kuwa mkware na mfasiki na mzinifu, si nilikwambia ni kitu moja. Kwa hivyo ukisema ni mfasiki amenyakua wake wa wenzake, umerudia tu. Ni mwasi. Ni mwasi kwa sababu anavunja mwiko anapozini na Cheia. 121. Tusome kila mara yule mpokea wageni.
Kila mara yule mpokea wageni alimtupia jicho. Mashauri hakupenda jinsi alivyomtazama, lakini hakuwa na budi ila kugota. Alimaliza kinywaji kile. Akrabu za saa iliyotundikwa ukutani zilitangaza saa 10 jioni. Aliagiza kinywaji kingine. Sasa alikigugumia kwa pupa huku kichwa kikimwaga kwa wingi wa mawazo. Alimtazama yule mhudumu, akamwona bado anamtazama kwa njia isiyompendeza. Ilipotimia saa 10:30, Mashauri aliona asiyotaka katu kuyaona. Alimwona babake akishuka kutoka orofa ya juu, mkononi amemshika Cheia kama mkoba. Wawili hao walishuka ngazi taratibu, walikumbatiana na kunong'onezana maneno ambayo ni wao tu waliyafahamu. Mara wasimame kwenye ngazi wacheke, mara wapigane papaja. Mashauri alisimama huku akisononeka moyo. Aliwatimulia macho kama aliyemwona Ibilisi na mkewe. Mashauri alitembea taratibu hadi kuwafikia. Aliendelea kuwaondolea macho. Kinywa chake kilikuwa kikavu, kikakosa kutoa neno hata moja. Waliinua vichwa kumtazama. Cheia alimwachilia mzee huyo, akampita Mashauri mbio na kumpiga fungo karibu amwangushe.
Unaona sasa hapo yeye ni mwasi. Pia ni mwenye ukabila. Kwa hivyo tunaona Sagilu anawaajiri Wamunyu pekee. Pale ukurasa 16, 16 hadi 17. Wengi pia walimhusudu Sagilu kutokana na uhusiano wake wa karibu na mtemi wa nchi. Alishirikiana na mtemi hasa katika biashara za ughaibuni. Walimiliki vibanda kadhaa nchini ambapo waliwaajiri wa kule pekee. Si unaona waliwaajiri wa kule pekee. Pia ni mtamaduni, anaenda Munyuni kufanyiwa tambiko, ukurasa 153. Wakati huu wote,
Wakati huu wote Mashauri hakutamka neno. Alitulia tuli kumsikiliza Mwasi akiungama makosa yake. Alikuwa amemchukia babake kiasi cha kutojali hata hali yake. Sagilu alipagusa kamasi ambalo lilikuwa likimtiririka na kuendelea. Mwanangu, niliamua kwenda kwetu Munyuni, nyumbani kwa wakule wenyewe, katika kitovu cha jamii yangu. Nilitaka utakaso kulingana na jadi yetu kwa mwiko huo niliovunja na kwa vurugu niliyofanya. Sikumwambia mtu yeyote na hadi leo hakuna ajuaye. Wajua, mwanangu, kila jamii ina vituko vyake vya maasi ambavyo huvunja kupitia kwa mila na matambiko. Nadhani nilikuambia mambo haya zamani. Hapa alimtazama Mashauri ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na hilo. Tabasamu.
haya vizuri. Pia ni mwenye dharau, anamuita mwamba dagaa, anamlinganisha na dagaa. Hapa fungua ukurasa huu wa 103. Sagilu alimtazama kwa jicho la usuda akasonya.
Sagilu alimtazama kwa jicho la husuda akasonya. Nyie Waketwa ni watu wa ajabu sana. Mwanzo mwamba ni nani kwangu? Yule ni sawa na kidagaa tu. Atashindana vipi na papa? Bure mnapoteza muda wenu kujaribu kumteua apigane na shujaa kama mimi. Mtaaibika siku ya uchaguzi. Msalie kuuma vidole. Sagilu alizidi kumtapishi. Alipoona Mangwasha hashughuliki naye, alitamka kwa hasira, basi mfahamu hivi, nyama wote wa mgusa lezi ni papa, nami hapa ndiye papa. Mtabakia kushika tama na kuramba vidonda, msalie kukalia vidonda bure nyie. Kisha alijitoma ndani ya ofisini mwa Chifu Mshabaha.
Vizuri. Pia Sagilu ni mnafiki kwa sababu anajitia urafiki na Mrima ili kuvunja nyumba yake, si ndio? Hapo ameandika ni ukurasa 30 wakati anampa pesa. Si tumesoma hapo? Pia ni mzinifu. Tumesema kuwa mzinifu si mzanifu. Kuwa mzinifu, kuwa mfasiki, kuwa mkware zote ni sawa. Ni mkweli, alimwambia Mangwasha kwamba Mrima amekonda, amesalia gofu, ukurasa 97.
Tuanze hapo. Leo nimemwona mume wako Mrima.
Leo nimemwona mume wako Mrima. Nimemwona. Kunguru alianza kusimulia, lakini Mangwasha akamtoa nje ya hema ili waongee kwa faragha. Haya, nieleze mwenzangu, umemwona wapi? Sagilu alimwambia ukweli. Ah, Mrima amesalia gofu. Kakola hata ukimpulizia pumzi ataanguka. Kasalia kamba ya mbuzi mwenzangu, mchafu kama fungo, amelewa chakari, hatazamiki. Umemwona wapi? Mangwasha aliuliza. Kapigwa na mbu.
Kwa hivyo huyu ni Sagilu alikwambia ukweli ha? Mrima amesalia ya ukweli. Haya, sasa tuweze Mangwasha. Mangwasha unajua ni mkewe Mrima, ni mamake Sayore na Kanjewa, ni mhazili katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kwa hivyo tunaingia sifa za Mangwasha. Mangwasha ni jasiri. Mtu jasiri haogopi chochote. Alifichua ukatili uliopangwa na chifu. Kurasa 11. Maneno ya Lonare. Maneno ya Lonare yakapiga mwangu akilini. Nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala Mtemi Lesulia kiko ukingoni? Matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Huenda baadhi yao walifahamu. Mawasiliano baina ya watawala na wakuu wa nchi kuhusu usajili upya wa wapiga kura katika uchaguzi ujao tayari yalikuwa yameanza. Mangwasha alitaka sana kumuona Lonare. Alijua angefika mahali hapo ili kuwatuliza watu wake waliojawa na ghadhabu. Alifahamu huenda asiyakubali yale aliyotaka kumwambia, lakini hata hivyo atakuwa ameshamwambia. Alielewa fika kwamba minyororo ya kitamaduni iliyokuwepo haingemkubali yeye kuhutubia umati na kuwaambia kuhusu majungu yanayopikwa na Chifu Mshabaha. Kwa hivyo ndio maana alikuwa anataka kumwambia nani? Alikuwa anataka kumwambia Lonare. Kwa hivyo ana ujasiri. Chochote kitakapo na Mshabaha anamueleza nani? Lonare, anafichua. Pili ni mtetezi wa haki. Anawaokoa wale vigoli waliokuwa katika ukahaba. Wale walikuwa anaokoa vigoli, kurasa 142. Kwa hivyo ni wakati walikwenda kule Red Gate Lodgings. Alikuwa pale katika mmoja wa kuokoa. Ukiangalia pale 143 anasema wasichana hao walipelekwa kwenye afisi ya huduma kwa vijana. Huko walisajiliwa na kupelekwa makwao. Walipewa onyo kali wasionekane mahali pale. Wazazi wao pia wakaandamwa na maafisa hao ili kuchukuliwa hatua za kisheria. Baadhi ya watoto hao walikuwa wametoroka shule, lakini yale yaliyomhuzunisha Mangwasha zaidi ni kwamba wachache wao waliletwa pale na mama zao. Hawa walikubaliana na Sihaba wapewe kiasi cha pesa kutokana na kazi hiyo. Ulitima umewaingia kiasi cha kuwachuuza mabinti zao wachanga, Mangwasha alitamka kwa mshangao. Wale waliotoroka shule hali wazazi wao walikuwa na uwezo walirudishwa makwao. Unaona sasa alienda pale katika, alisaidiana nao katika kuokoa. Pia ni mwenye msimamo thabiti. Anamfurusha Sagilu na milugula yake. Kumbuka wakati akimfurusha hakuwa na pesa. Si unakumbuka? Ukurasa 60. Kwa hivyo ni mwenye msimamo thabiti kabisa. Hakuwa na pesa zozote lakini anamfurusha. Anza hapo tafadhali mzee Sagilu soma.
Tafadhali mzee Sagilu, toka uende, Mangwasha alisema kwa unyenyekevu. Hakutaka kuzua rabsha mwake nyumbani na kuwaamsha wanawe waliolala. Yanauma sio? Ukweli mchungu bibie, nimekuja kukujulia hali tu na kukupa bahasha hii, Sagilu alisema na kumnyooshea mkono ambao ulishika bahasha ndogo nyeupe. Mangwasha aliifunia macho lakini hakuichukua. Badala yake, aliufungua mlango na kumwashiria atoke. Ala, hutaki hata kujua ni nini kilicho ndani? Hata kama umekasirika, mie sijali. Penye mezi matusi hayaumi, Sagilu alitamka na kuiweka bahasha hiyo mezani. Alipojaribu kutoka, Mangwasha aliichukua na kumrushia. Ilipotupika, noti mpya za shilingi 1000 zilitoka zikapeperushwa na upepo huko nje.